Habari kamili. Gaza. Mamlaka za Gaza zimesema watu wasiopungua 85 wameuawa katika ukanda wa Gaza katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Aidha, Israel imeendeleza operesheni yake ya kijeshi katika jiji la Gaza, huku maelfu ya Wapalestina wakiendelea kuondoka katika jiji hilo. Mashambulizi hayo yamepelekea kukatika kwa umeme na mawasiliano ya simu na intaneti. Hayo yakiarifiwa, Marekani kwa mara nyingine tena imetumia kura yake ya turufu hapo jana Alhamisi kuzuia kupitishwa kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililotaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, kuwezesha ufikiaji wa misaada ya kibinadamu na kuachiliwa kwa mateka. Azimio hilo liliungwa mkono na wanachama wote 14 wa baraza hilo isipokuwa Marekani ambayo ilipendekeza uwepo wa azimio la kibinadamu pekee. Lakini Ufaransa, Uingereza na Urusi zilitilia shaka faida na ufanisi wa azimio la kibinadamu pekee kutoka kwa chombo kilichoundwa kwa ajili ya kudumisha amani na usalama duniani. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hivi leo kuwa zaidi ya wanajeshi 700,000 wa Urusi wako hivi sasa kwenye uwanja wa mapigano nchini Ukraine. Putin ameyasema hayo alipokutana na viongozi wa wabunge mjini Moscow ili kujadiliana kuhusu idadi ya wanajeshi wastaafu watakaoajiriwa tena. Hivi karibuni wataalamu wa masuala ya kijeshi walikadiria kuwa idadi ya wanajeshi wa Urusi, ikiwa ni pamoja na wale waliotumwa nchini Ukraine, hawazidi wanajeshi milioni 1.3, huku wanajeshi wa Ukraine wakikadiriwa kufikia 900,000. Hayo yakiarifiwa, Moscow na Kiev zimeendelea kushambuliana vikali, huku rais wa Marekani Donald Trump akitaja kufadhaishwa na Putin kwa sababu hajakubali kukomesha vita nchini Ukraine na kwamba Marekani itasaidia kuhakikisha amani baada ya vita hivyo kumalizika. Lilongwe. Vyama vya wagombea wawili wakuu katika uchaguzi wa rais wa Malawi vimejitangazia ushindi. Chama cha Chakwera cha Malawi Congress Party na kile cha Mutharika cha Democratic Progressive vimetoa taarifa na kudai kuwa wagombea wao ndio walioshinda. Hata hivyo, tume ya uchaguzi imesema tayari imehesabu asilimia 99 ya kura, lakini haijatangaza rasmi matokeo, huku ikikemea hatua ya vyama hivyo kujitangazia ushindi. Mwenyekiti wa tume hiyo Justice Annabel Mtalimanja amesema hawataharakisha mchakato wa kuhesabu kura, akivitaka vyama na wagombea kuheshimu mchakato na taratibu za kutangaza matokeo. Uchaguzi wa Jumanne ulikuwa na ushindani mkubwa kati ya rais wa sasa wa Malawi Lazarus Chakwera na rais wa zamani Peter Mutharika ambaye aliondolewa madarakani na Chakwera katika uchaguzi uliopita. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo Ijumaa kupiga kura ya kurejesha vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran kutokana na hatua ya kufufua mpango wake wa nyuklia. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ambazo zilitia saini mpango wa mwaka 2015 ulionuia kuizuia Tehran kumiliki silaha za nyuklia zinadai kwamba Iran imevunja ahadi zake chini ya mkataba huo. China na Urusi zinapinga hatua ya kurejeshwa kwa vikwazo hivyo, lakini vyanzo vya kidiplomasia vimeeleza kuwa vikwazo hivyo vinatarajiwa kuanzishwa tena, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisema kwamba vikwazo hivyo vinatarajiwa kurejeshwa mwishoni mwa mwezi huu. Geneva. Shirika la Afya Duniani limesema watu 31 wamefariki dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na virusi hatari vya ugonjwa wa Ebola. Wakati mamlaka za nchi hiyo zikipambana na mlipuko mpya, jumla ya maambukizi 48 ya virusi hivyo imeripotiwa, huku takwimu za hivi karibuni zikionyesha kuwa idadi ya vifo imeongezeka karibu mara mbili tangu wiki iliyopita na kwamba ugonjwa huo unaenea kwa kasi. Mlipuko mpya wa Ebola ulitangazwa na mamlaka za Kongo mnamo Septemba 5 katika eneo la Bulape huko Kasai, eneo la kusini karibu na Angola, huku zoezi la utoaji chanjo likianza mapema wiki hii. Misitu ya Kongo ni hifadhi ya asili ya virusi vya Ebola vinavyosababisha homa, maumivu ya mwili na kuhara, na virusi hivyo vinaweza kukaa kwa mwili kwa muda mrefu.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asante sana, zidi kusonga mbele, wakati ambapo msikilizaji pote pale ulipo unaelekea kupokea ripoti za waandishi wa habari, ambapo nahodha ni Zainab Aziz.
Habari za ulimwengu kutoka kwake mwenzangu Bakari Ubena. Karibu sasa kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi, na miongoni mwa yale tuliyokuandalia ni pamoja na mengi kuhusu kinachoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Urusi yatarajia kuongeza kodi kuepuka bajeti yake isitumbukie kwenye nakisi, na mataifa tajiri yalaumiwa kwa kudhoofisha mkataba wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa. Hivyo ni vichwa vya habari vya baadhi ya taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo. Usibanduke msikilizaji, baki hapo hapo hadi tamati ili upate kusikia mengi yanayojiri ulimwenguni. Moja kwa moja tuanze na uchambuzi wa ripoti zetu kwa kuangalia yote yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Mwenzangu Bakari Ubena amefuatilia na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Israel imeendeleza operesheni yake kubwa ya kijeshi huko Gaza City huku maelfu ya Wapalestina wakiendelea kuondoka katika jiji hilo na kuelekea eneo la kusini. Kundi la Hamas limesema limewasambaza mateka wa Israel katika wilaya kadhaa za mji wa Gaza na kwamba mashambulizi ya Israel katika mji huo yatahakikisha kuwa hakuna mateka yeyote atakayerejea Israel. Hayo ikiarifiwa, Marekani kwa mara nyingine tena imetumia kura yake ya turufu hapo jana Alhamisi na kuzuia kupitishwa kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililotaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, kuwezesha ufikiaji wa misaada ya kibinadamu na kuachiliwa kwa mateka. Azimio hilo ambalo rasimu yake ilianza kujadiliwa mwezi Agosti iliungwa mkono na wanachama wote 14 wa baraza hilo isipokuwa Marekani ambayo ilipendekeza uwepo wa azimio la kibinadamu pekee. Lakini kwa mujibu wa duru za kidiplomasia, Ufaransa, Uingereza na Urusi zilitilia shaka faida na ufanisi wa azimio la kibinadamu pekee kutoka kwa chombo kilichoundwa kwa ajili ya kudumisha amani na usalama duniani. Mwezi Juni, Marekani ilitumia pia kura yake ya turufu kuzuia azimio kama hilo ili kumlinda mshirika wake Israel. Mwanadiplomasia wa Marekani Morgan Ortagus ametetea uamuzi wa taifa lake akisema azimio hilo halikujumuisha kauli za kulaani vitendo vya Hamas na kuwa limeshindwa kutambua hali halisi na ukweli kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la mtiririko wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kutambuliwa kwa taifa huru la Palestina ndiyo njia bora ya kuwatenga Hamas. Macron ameitoa kauli hiyo alipohojiwa mjini Paris na mwandishi wa habari wa Israel Yonit Levy, huku akikemea pia vitendo vya Israel kutanua makazi ya walowezi.
Both unfair and irresponsible.
Kuhusu upanuzi wa makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi, sio haki na ni kitendo cha kutowajibika. Si haki kwa sababu Ukingo wa Magharibi hauna uhusiano wowote na Hamas. Na watu wanapoanza kusema kuwa jibu lao kwa hatua ya kulitambua taifa la Palestina au kwa hali ilivyo litakuwa ni kuanzisha upya makazi katika Ukingo wa Magharibi, huu ni ushahidi tosha kwamba huu ni mpango wa kisiasa ambao lengo lake si kuitokomeza Hamas, bali ni kuzuia uwezekano wa suluhisho la mataifa mawili na haki ya watu wa Palestina kuishi kwa amani katika eneo hilo.
Of Palestinian people to live in peace in the region.
Aidha, Macron amesema hajawahi kuondoa uwezekano wa kufanya mazungumzo yenye tija ili kuutafutia suluhu mzozo huo na kwamba yuko tayari kuendelea kushirikiana na viongozi wa Israel ikiwa ni pamoja na Rais Isaac Herzog na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.
Asante sana Bakari Ubena. Huko Urusi, serikali inatafakari kuongeza viwango vya kodi ya thamani ili kujaribu kuepuka kutumbukia kwenye nakisi ya bajeti pamoja na kuimarisha akiba yake. Serikali ya Rais Vladimir Putin inatarajia kuwasilisha bajeti yake bungeni mnamo Septemba 29. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Vyanzo vinne vilivyozungumzia mpango huo wa serikali vimesema mipango imeshawekwa ya kuongeza kodi ya thamani wakati bajeti ikipelekwa bungeni mwezi huu wa Septemba. Tayari masuala muhimu kwenye bajeti hiyo yamepitishwa na Rais Putin kabla hata bajeti kufikishwa bungeni, na uwezekano wa kubadilishwa kwenye bunge hilo haupo. Licha ya Rais Vladimir Putin kutoa ahadi kwamba kodi haitopandishwa, duru zinasema serikali inajadili hivi sasa hatua ya kuongeza kodi ya thamani kutoka asilimia 20 kwenda Asilimia 22, dhamira ikiwa ni kujaribu kusaidia kudhibiti nakisi. Katika mwaka wake wa nne wa vita nchini Ukraine, Urusi imeshachukua hatua ya kuongeza kodi ya mapato ya watu na makampuni mwaka huu, ingawa serikali bado ililazimika kuongeza maradufu makadirio ya nakisi ya bajeti yake hadi asilimia 1.7 ya pato jumla la ndani katika kipindi cha mwezi Mei. Na hivi sasa inajiandaa kuongeza kiwango cha kodi wakati nakisi ya pato jumla la ndani ya asilimia 0.9 kwa mwaka 2026 ambayo ilijumuishwa kwenye sheria ya bajeti ya mwaka jana pia ilionyesha huenda ikaongezwa. Ripoti iliyotolewa haikutoa ratiba ya lini hasa uamuzi utafikiwa, lakini chanzo kimoja kimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba hatua hizo zitachukuliwa kwa ajili ya bajeti ya mwaka 2026 ikiwa sheria ya bajeti ambayo inatumika kutenga mapato ya mafuta itaendelea kutumika. Suali lakini linalojitokeza ni vipi Urusi inaweza kupunguza nakisi yake huku wakati huo huo ikiheshimu sheria yake bajeti? Chanzo kimoja kimesema njia pekee iliyopo ni kuongezwa viwango vya kodi, kwa sababu hakuna tena kilichobakia cha kupunguzwa, sio matumizi ya kijeshi wala matumizi ya masuala ya kijamii. Mnamo mwaka 2024 tozo za kodi ya thamani ndizo zilizochangia asilimia 37 ya bajeti ya taifa, na uwezekano wa kuongezwa tozo hiyo huenda ndio hatua itakayoweza kupunguza nakisi ya bajeti ya mwaka 2026 kwa mujibu wa mahesabu yaliyofanywa na shirika la habari la Reuters. Rais Vladimir Putin ameshawaambia wananchi wake kwamba kiwango kidogo cha madeni ya nchi hiyo kinairuhusu kukopa zaidi, na kwa hivyo hakuna haja ya Urusi kuingiwa na hofu ya kuingia kwenye madeni mapya.
Ni mwenzangu Saumu Mwasimba na taarifa hiyo kuhusu bajeti ya Urusi. Mataifa tajiri yanalaumiwa kudhoofisha mkataba wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa, huku Umoja wa Mataifa ukitoa onyo kali la kuchukuliwa hatua za kuwalinda wakimbizi dhidi ya njaa na unyanyasaji. Najat Omar na mengi zaidi.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi limetoa onyo kali likisema kuwa mataifa mbalimbali duniani hususan Marekani na nchi za Ulaya yanadhoofisha kwa kasi mkataba wa kimataifa unaosimamia wakimbizi na waomba hifadhi. Hali hiyo inatishia kudhoofisha mkataba huo. Onyo hilo limetolewa katika maadhimisho ya miaka 75 ya mkataba wa wakimbizi wa mwaka 1951. Nyaraka za mkataba huo zilifafanua nani anayetambuliwa kama mkimbizi na wajibu wa nchi zinazowapokea. Mkataba huo uliendana sambamba na itifaki ya mwaka 1967 iliyoongeza ulinzi kwa wakimbizi duniani kote. Hata hivyo, baadhi ya mataifa tajiri yameweka vikwazo zaidi kwa waomba hifadhi, huku yakitafuta mikataba ya pande mbili na nchi za Afrika kwa ajili ya kuwarejesha wahamiaji au kuwahamisha. UNHCR imeeleza kuwa baadhi ya mataifa yamesitisha kwa muda kupokea maombi ya hifadhi kutoka kwa watu wanaokimbia vita au mateso kutokana na dini, rangi, utaifa, jinsia au mitazamo yao ya kisiasa. Chad imetajwa kwa mfano ikiwa inahifadhi wakimbizi milioni 1.5, wengi wao wakiwa ni kutoka Sudan waliokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea nchini humo. Naibu kamishna mkuu wa ulinzi wa UNHCR Redvin Meneghdiwela akiwa katika mkutano huo kwa njia ya mtandao kutoka Geneva amesema ametembelea kambi ya wakimbizi nchini Chad na kujionea miradi ya shirika hilo inavyokosa ufadhili wa kutosha na haiwezi kukidhi mahitaji ya dharura ya wakimbizi wanaowasili. Meneghdiwela ameongeza kuwa wanaume, wanawake na watoto wanaonekana wanazurura wakiwa na majeraha ya risasi na mabaki ya vilipuzi, huku wanawake na wasichana wanaokumbwa na ukatili mkali wa kingono kwa kiwango cha kutisha, akitaja kisa cha mwanamke mwenye umri wa miaka 80 aliyeripoti kubakwa mara kadhaa. UNHCR pia imeeleza kuwa mgogoro wa kifedha katika sekta ya misaada ya kibinadamu umeathiri zaidi ya watu milioni 122 waliolazimika kukimbia makazi yao kutokana na migogoro au mateso. Hali hiyo imezidisha uwepo wa hisia za chuki dhidi ya wakimbizi na wahamiaji katika mataifa mengi. Licha ya kuwa wakimbizi wanaowasili katika mataifa tajiri hupata uzito kwenye vyombo vya habari, wakimbizi zaidi ya milioni 43 duniani wanahifadhiwa katika nchi zenye kipato cha chini au cha kati, huku wakimbizi wengi walioko Chad wanatoroka kuelekea kaskazini mwa nchi hiyo kupitia Libya hadi Ulaya iwapo mahitaji yao hayatatimizwa.
Hata hivyo, inaonekana kuwepo kwa matumizi mabaya ya mfumo wa kuwahifadhi wakimbizi kwa sababu za kiuchumi au nyinginezo zinazohusisha vita au mateso. UNHCR imeunga mkono wazo la kuanzisha vituo vya kurejesha wahamiaji maarufu kama return hubs ambavyo vinazidi kupata uungwaji mkono na Marekani na Ulaya.
Shukran sana Najat Omar kwa taarifa hiyo kuhusu kulaumiwa kwa mataifa tajiri kutokana na kudhoofisha mkataba wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa. Unaisikiliza Dunia Yetu Leo Asubuhi. Ripoti mpya ya Benki ya Dunia imebainisha kuwa 90% ya watu duniani wanaishi katika maeneo ya ardhi iliyodhoofika, hawana maji na hewa ni chafu. Kulingana na ripoti hiyo, matumizi sahihi ya mazingira yanaweza kupunguza uharibifu wa mazingira kwa nusu. Nchini Kenya, tathmini hiyo inatolewa wakati ambapo nchi hiyo imezindua mashine mpya za kupima viwango vya uchafuzi wa hewa katika mji wake mkuu, Nairobi. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu Axel Trotsenburg wa ngazi ya juu anayehusika na sera ya maendeleo ya ulimwengu na ushirikiano katika Benki ya Dunia, ripoti hiyo inatoa nafasi ya kutazama changamoto hizo za mazingira kwa jicho la fursa ya kusaka suluhu za kisasa za maendeleo. Kauli hizi zimetolewa wakati Kenya imezindua hivi karibuni vifaa vya aina yake vya kupima viwango vya ubora wa hewa jijini Nairobi. Akizungumza kwenye uzinduzi wa vifaa hivyo vya kupima ubora wa hewa, Morris Kavai, naibu mkurugenzi wa mabadiliko ya tabia nchi na uangalizi wa ubora wa hewa katika kaunti ya Nairobi, anashikilia kuwa kila mkazi wa jijini anawajibika kuufanikisha mradi huo.
Kuna vifaa zenye tunaenda kuweka kwa mashule ambazo zitakuwa zinapima hewa ambayo itatusaidia kuweka mikakati na kuhakikisha hewa ni safi mjini Nairobi. Maana aweze kuzingatia ile maadili yenye inafaa ili kutengeneza na kuhakikisha mahali yako hewa inakuwa mzuri.
Ifahamike kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi ilizindua jumla ya vifaa 50 vya bei nafuu vya kupima ubora wa hewa kwenye maeneo bunge 17 chini ya mpango wa Breathe Nairobi. Vifaa vingine 39 tayari vilikuwa vinaendelea na kazi tangu katika awamu ya majaribio. Seneka Vieira, msimamizi wa kiufundi katika mpango wa Breathe Cities Africa, aliyehudhuria uzinduzi wa vifaa hivyo vya kupima ubora wa hewa, alifafanua kuwa matokeo yake yatawapa mwongozo muhimu utakaoshirikisha jamii na pia wataalam ili kuandaa miradi ya kuimarisha hewa katika miji mingine barani Afrika.
It's a very, very small instrument, and this is why
Ni kifaa kidogo na kiko tofauti, kwani kinaweza kutundikwa kwenye mlingoti au sehemu iliyo juu. Kwa ndani ina sehemu ya kuifyonza hewani kupima vitone vya uchafu vilivyomo. Maelezo hayo yanahamishiwa sehemu ya ukaguzi ambayo washirika wanaweza kuyatazama na kufanyia tathmini ili kupitisha maamuzi mwafaka.
various analyses.
Nairobi ilijiunga na mpango wa Breathe Cities Initiative Septemba mwaka 2024 unaoshirikisha wakfu wa Clean Air Fund, C40 Cities na Bloomberg Philanthropies. Ifahamike kuwa kwa sasa takwimu za serikali ya kaunti zinaashiria kuwa 10% ya bajeti yake ya mwaka imetengewa tiba ya magonjwa yanayosababishwa na hewa chafu. Pamela Ejera ni mkazi wa mtaa wa Mathare jijini Nairobi, ambao uko karibu na jaa la taka la Dandora. Moshi wa magari na hewa chafu vimemsababishia kupata magonjwa ya macho.
Mimi unaponiangalia hapa, macho yangu haya yanaletwa na shida ya mvuke wa gases, moshi na dust. Kupitia kwa hii Breathe City tumeweza kuona wakiweka hizi mitandao za kujua hali ya hewa ambayo tukaweze ikakuwa ya manufaa kwetu.
Mikakati kama hii inashabihiana na mapendekezo ya ripoti hiyo ya Benki ya Dunia ya kusaka suluhu za kisasa ili kulinda mazingira. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Naam, tumalizie ripoti zetu asubuhi ya leo kwa ripoti inayohusu watu waliokimbia machafuko katika mataifa yao na kukimbilia nchini Kenya hivi sasa wanakabiliwa na kitisho cha njaa baada ya wafadhili kupunguza misaada yao. Wakimbizi hao sasa wanapewa chakula kwa mgao, huku kiwango cha chakula hicho kikipunguzwa mno. John Juma na taarifa zaidi.
Abbas Ahmed, Mhamiaji ambaye ameishi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya kwa miaka 30, kwa miezi mitatu sasa tangu misaada ya chakula ilipopunguzwa, amekuwa akijitahidi kuwalisha watoto wake watatu bila mafanikio makubwa. Anakiri kuwa maisha yamebadilika mno kufuatia hatua ya Marekani kupunguza misaada kwa mashirika. Kulingana na Abbas mwenye umri wa miaka 34 na ambaye ni mhamiaji kutoka Somalia, hii ni mara ya kwanza wamepunguziwa misaada ya chakula na athari ni mbaya mno. Mara kwa mara mvulana wake mwenye umri wa miaka 5 na bintiye mwenye umri wa miaka 7 hulalamika kwa sababu ya njaa, lakini hana lolote la kuwapa. Tayari familia yake imeshaachana na kiamsha kinywa, wanapata chakula kidogo tu mara mbili kwa siku. Ahmed ambaye taaluma yake ni ualimu ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa huwa anajaribu kuwashirikisha wanawe kwenye michezo au kuwapa maziwa kama njia ya kuwasahaulisha njaa, lakini wapi. Kuanzia Kenya hadi Bangladesh, wahamiaji wamekuwa wakipunguziwa misaada ya chakula kwa sababu ya kukatwa kwa ufadhili kutoka Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Tangu alipochukua madaraka mwezi Januari, rais wa Marekani Donald Trump amevunja lililokuwa shirika la misaada la nchi hiyo USAID ili kuendana na falsafa yake ya kipaumbele ni Marekani kwanza. Wafadhili wengine kama Uingereza, Ujerumani na Kanada pia zimepunguza michango yao. Kutokana na hilo, shirika la chakula duniani la Umoja Mataifa WFP, ambalo ndilo mtoaji mkubwa zaidi wa misaada ya chakula ulimwenguni, limelazimika kupunguza au kusitisha misaada kwa mamilioni ya wahamiaji wanaokimbia vita, majanga na mateso. Mercy Juma, mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha shirika la WFP nchini Kenya, amesema misaada ya chakula kwa wahamiaji imekuwa ikipungua tangu mwaka 2018 kutokana na kupungua kwa ufadhili. Punguzo kubwa lilifanyika mwishoni mwa mwaka 2024 kwa sababu ya hatua ya Marekani iliyokuwa ikichangia 70% ya bajeti hiyo. Kulingana na Mercy, hatua ya Marekani kupunguza ufadhili iliathiri mno huduma kwa wahamiaji nchini Kenya. Kenya ni nyumbani kwa takriban wahamiaji 860,000 wakiwemo waomba hifadhi, wengi wakiwa wametokea Somalia tangu taifa hilo lilipotumbukia kwenye machafuko mwaka 1991. Kulingana na Mercy, shirika la WFP kwa sasa linaweza tu kuwapa chakula wahamiaji 480,000 kati ya 700,000 lililokuwa likiwahudumia awali. Mercy Juma amesema wana wasiwasi mkubwa kuhusu athari za muda mrefu za punguzo hilo, akisema tayari wanafunzi wanalazimika kuacha shule ili kufanya kazi ndipo wale. Aidha, anasema kuna hatari kubwa ya watoto kukumbwa na utapiamlo. Kukatwa kwa ufadhili pia kumechochea maandamano ya vurugu. WFP imetoa wito wa ufadhili wa dola milioni 220 ili kusambaza chakula kwa wahamiaji katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Kulingana na Umoja Mataifa, takriban watu milioni 37 ulimwenguni kote ni wahamiaji.
Naam, msikilizaji, taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwenzangu John Juma ndiyo imetukamilishia mkusanyiko wa ripoti zetu kwenye dunia yetu leo asubuhi. Hii ni DW kutoka Bonn.
Asante sana Zainab Aziz. Wakati huo msikilizaji, tunakuomba simama kituo hiki, kituo kipi? Radio Fortune Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri, na vilevile station transmitter link itakayosaidia ili tuweze kufikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 8521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa.
Maano kwa jamii ya Wahehe. Mimi ni Salma Mkalibala. Mabadiliko ya teknolojia duniani yanatajwa kuathiri baadhi ya mila, desturi na tamaduni na kusababisha kizazi cha sasa kuzipa kisogo tamaduni za asili. Lakini hili limekuwa tofauti katika kijiji cha Makungu, tarafa ya Mgololo, wilayani Mufindi, mkoani Iringa, ambako wananchi wameamua kuenzi utamaduni wao kwa kuzindua ngoma ya asili ijulikanayo kama Sega Dance. Ngoma hiyo imeanzishwa baada ya vijana kutoka kijijini hapo kutembelea mkoa wa Morogoro na kujifunza mbinu za kupiga ngoma na filimbi kutoka kwa kabila la Wapogoro na Wandamba.
Kisha wakarudi kuanzisha kikundi cha sanaa cha asili kijijini kwao, kama wanavyoeleza Edward Mwani, mwenyekiti wa kikundi cha ngoma ya Sega Dance, pamoja na mwanakikundi Peter Albert.
Kule ni Wandamba, sisi ni Wahehe. Sasa ndani kutamanisha na ngoma ya wale wa Morogoro wa Pogolo, tukasema hapana, na sisi tukaanza kujifunza mdogo mdogo, tukajifunza mdogo mdogo, basi ikaona kwamba viongozi wa vijiji wakawa wametamanishwa, kila mwaliko wa jamani, njoni kwenye mikutano nini, njoni kuhamasisha kama sisi ni wananchi.
Hii ngoma baada ya kuona kwamba sisi vijana tuna upendo wa kutengeneza ngoma ya asili, basi tulikaa na kujadili, tukaona kwamba ipo haja hii ngoma inapendeza kwa watu, basi tukaona hii tuendeleze.
Wakiendelea kueleza, wanasema lengo la kuanzisha ngoma hiyo ni kulinda na kufufua mila zisizopaswa kusahaulika ili kufundisha mshikamano, maadili na kutambulisha mila zao kwa wenyeji na wageni.
Na ndio maana ngoma yetu iliitwa Sega Dance, kwa sababu ni mchezo ambao unaochezwa na mtu aweze akaenda haraka haraka kugundua kwamba je, step anaenda nayo ni nini, kwa sababu tunakwenda na step afu tunabadilisha step tofauti tofauti step.
Ngoma ya Sega Dance kupigwa na kuchezwa kwenye misiba, sherehe na matamasha mbalimbali, ikiwa ni njia mojawapo ya kuendeleza na kurithisha tamaduni za Kihehe kwa vizazi vya sasa na vijavyo, na ngoma hii kunogeshwa zaidi na filimbi ya asili ambayo kupigwa kwa ustadi wa kipekee na Amani Mkinga.
Hii hapa kwa ugumu wake ni ngumu kwa sababu inatakiwa utaalamu sana. Sio mtu kila mtu tu anatengeneza, hapana. Hii hapa kutoboa pana kazi na kuingiza hiki mti hiki pana kazi kusudi uweze kutoa mlio. Na hii mashimo haya unavyoweka, ukiweka tofauti nalia mlio tofauti.
Ngoma ya Sega Dance si burudani tu kwa wanajamii, imekuwa nguzo ya mshikamano na mawasiliano ya kijamii na kutumika kufundishiana maadili, kwa sababu kila rika inashiriki. Wasikilize Angelina Mabwa na Leonardina Luvanga.
Kwa mfano saizi kama kampeni namna hii, viongozi wale wanaotaka tuwaburudishe katika burudani kwa kuhamasisha kwetu, ili watu wakusanyike katika mikutano, huwa wanatuomba, tunakuja.
Hii ngoma yetu hapa wanakijiji tunaiheshimu sana hii tamaduni na tunaiendeleza.
Ingawa wanakikundi hao wamefanikiwa kwa ustadi kuwasilisha ngoma ya Sega Dance, kikundi chao hakijasajiliwa kisheria, jambo linalowatia hofu ya kupoteza fursa za kuendeleza tamaduni hiyo ya kipekee.
Tunatamani kwamba penginepo kama kuna uwezekano wa usajili, kwamba tuweze kusajili kikundi hiki, tuwe na vifaa vikubwa vya kuboresha, alafu tuweke kuweka mziki uliokuwa unakamilika pamoja na vinanda. Sasa mtaji wetu ni mdogo.
Ngoma ya Sega Dance inathibitisha kuwa teknolojia haiwezi kuharibu utamaduni, bali inaweza kuwa daraja la kuendeleza tamaduni, ikawa ishara ya mshikamano, mawasiliano na fahari ya Kihehe. Ni kushukuru msikilizaji kwa kuwa nami kwenye kipindi hiki cha utamaduni na sanaa. Kwa niaba ya wote waliosikia kwenye makala hii, mimi ni Salma Mkalibala. Kwa heri.
Asante sana Salma Mkalibala kwa makala hayo mazuri. Asubuhi njema hii pote pale ulipo msikilizaji, ni wakati mwafaka kukuletea Kiziba Mkonga kabla ya kuweza kutamatisha taarifa yetu. Asante sana nahodha ambaye ameendesha matangazo ambaye ni Zainab Aziz. Wakati huu basi tupokee Kiziba Mkonga. Kwenye kioo hatujioni tunavyotaka, tunajiona tulivyo. Kwenye kioo hatuoni tunavyotaka, tunajiona tulivyo.
Kila siku msikilizaji, yule atakayezikwa leo alikuwa na mipango kama siye, lakini mipango yote imeisha pale alikokata kauli. Ukigundua kuwa siye binadamu sio lolote, ni pumzi tu inatudanganya, utaishi na watu kwa unyenyekevu na hutamdharau mtu. Unapofunga juma hili usiweze kumdharau mtu yote, maana duniani tunakuja kuacha alama na tunaondoka kama umande wa asubuhi. Kiburi hakina maana. Kwa hivyo unavyojitazama kwenye kioo asubuhi ya namna hii au jioni unavyotaka, bali unajiona ulivyo. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.